Kiemba, umepata nafasi ya kuiona Pamba ikicheza michezo kadhaa kwenye runinga na nyingine ukiwa uwanjani. Raundi ya kwanza, mabadiliko aliyoyafanya, unaweza ukawapa ushauri gani kitaalamu ili kuiona Pamba inaweza kubaki, wakazi wa jiji la Mwanza wakaendelea kupata burudani na maisha yakaendelea na uchumi ukaendelea kukua, na sisi tukaja tena hapa, maana ikishuka unaweza tusije tena Mwanza.
Ya, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambacho naweza kusema ni kwamba utaalamu tena sio mwingi, kinachotakiwa ni kuona namna gani timu inabaki, kwa sababu eneo ambalo sasa hivi ligi imefika ni kumchagua adui wa kupigana naye. Huwezi kupigana na kila adui. Yaani kwamba ukisema unashindana na Simba amekuja, Yanga kaja, Azam kaja, unaweza kujikuta sasa unapoteza focus ya vita. Lazima uchague wale watu ambao kama watakufunga wewe unashuka daraja, wao wanabaki, na kama unawafunga wao wanashuka daraja, wewe unabaki. Hao ndio wanaweza kuwa washindani wako wakuu kwenye hizi raundi 8 au 10 zilizobaki za ligi. Lakini tukija kwenye mada husika, kwangu mimi naweza kubaki kwenye eneo la ufundi ambalo linaweza likafanya michezo kuwa eneo la kuchechemua uchumi wa mkoa. Kwa maana gani? Kwa sababu kama sasa hivi Pamba inazungumzwa ni senior team ambayo kazi yake ni kutoa mahela na kuleta watu. Lakini ukizungumzia timu ya vijana inakuwa kazi yake ni kuuza wachezaji na kuingiza mahela kwenye huo mradi. Kwa hiyo ambacho unaweza kushina nini kwamba ni kweli mchezo wa mpira unaweza kuwa sehemu ya kuchechemua uchumi kama utatumika kama biashara na sio kama sasa hivi ambapo tumewekeza kwenye bati wakati msingi huku unashikiliwa na ewala ya Mwenyezi Mungu.